Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai sisi wote tumeweza kufika hapa siku ya leo. Lakini pili, nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa imani yake kubwa sisi vijana, kwa imani yake kubwa kwangu, kwa kuniendelea kuniamini kuweza kuja kumsaidia majukumu yake hapa Kigamboni. Hodi Kigamboni. Karibu. Kwa karibu hii kweli naona nimekaribishwa. Mimi sina mambo mengi ya kusema. Niwashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Tangu siku ya kwanza nimeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni, nimepokea salamu nyingi sana. Karibu Kigamboni, karibu Kigamboni. Kwa hatimaye leo nimekaribia. Lakini pili nimshukuru Mheshimiwa Fatma Nyangasa kwa utumishi wake hapa wilaya ya Kigamboni. Na mimi ni muahidi Mheshimiwa Nyangasa, yale yote mazuri ambayo ameyafanya nitayaendeleza. Kumekuwa kuna kasumba, mkuu wa wilaya mwingine akija anakuta yale ya mwenzia anayaweka pending. Yale yote mazuri mimi nitaendeleza ili kuweza kuisaidia Kigamboni yetu isonge mbele. Lakini vile vile ndugu zangu watumishi wenzangu wa wilaya ya Kigamboni, ninawaomba sana ushirikiano kutoka kwenu. Bila mimi hakuna nyinyi, bila nyinyi hakuna mimi. Kwa wote tunahitajiana. Lakini hapo hapo nitumie fursa hii kusema katika miradi ya maendeleo huko kwingine huko tumekuwa tukiona kila kukicha inakuwa inaenda inasuasua. Kuna ile tunakuwa tunapeana maelekezo, mtu anakuambia nimepokea mkuu, ukija siku ya pili anakuambia mkuu, ile ilikuwa haliwezi kufanyika. Lakini ukisema pale on the spot ama baadaye yale maelekezo, lakini 1 2 3, mimi nadhani mstahiki pale akiongea na madiwani ndio litakwenda namna ambavyo mkuu unataka. Kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukaisogeza Kigamboni yetu mbele. Na Mheshimiwa Rais ametuamini tumsaidie kufanya kazi, na tutamsaidia kwa namna gani kuhakikisha tunatatua kero za wananchi ambao wanatuzunguka. Wananchi ndio wanatufanya tuwe hapa. Lakini mwisho kabisa ni washukuru wadau wetu wa maendeleo NMB. Mimi sijui NMB mnafundishwa wapi. NMB kila sehemu wao ni namba moja, wako mbele. Hata kule Muheza nilipokuwa na agwa kule NMB wameniletea zawadi kibao, lunch box ya kisasa, sijui nini. Sasa namuuliza swaiba wake, we vipi? Ananiambia mkuu, mimi natoa cash, unajua? Lakini itakuwa hakutegemea kama NMB wamejipanga. Nawashukuru sana. Muheza walinipa ushirikiano mkubwa sana kule, meneja wangu alikuwa anaitwa Madam Ana, tulifanya naye kazi vizuri sana na yeye kila chochote. Kwa hiyo nina imani hiyo itakuwa ni semina ambayo inafanyika kila pahali. Kwa hiyo niwaahidi tu ushirikiano wangu kwenu kwa wakati wowote kwenye masuala yanayowahusu nyinyi. Mimi kwenu mmeshanihakikishia ushirikiano na mimi nawahakikishia ushirikiano. Tutafanya kazi kwa pamoja tuweze kuijenga Kigamboni yetu. Na baada ya kusema hayo, nimefurahi sana kufika Kigamboni. Kazi iendelee. Nawashukuru sana sana sana.
Na ndio maana hata imepelekea wazee wakaona kuna uzito pia wa wao kuja kushiriki kwenye zoezi hili. Lakini kubwa sana ambalo naweza kusema, tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ndani ya wakuu wa wilaya wote nchi nzima kuna wakuu wa wilaya 37 ambao hawakuingia kwenye mkeka huu. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, kwa namna alivyoona hawa tulionao wakawa ndani ya mkeka, ni jambo moja la kushukuru tena sana. Kwa hiyo tunasema tuseme pongezi kwa Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Viongozi wangu wote wawili kwa pamoja, jana tulikuwa kwenye zoezi mkoa, tumepokea nasaha nyingi kwa majukumu ambayo mnaenda kuyafanya. Hatuna haja ya kuyarudia na tuna imani kwamba kilichobaki sasa ni utekelezaji wa majukumu. Mimi kama mstahiki meya na baraza langu la madiwani tulitoa ushirikiano kwa Mheshimiwa Fatma Nyangasa. Tunategemea Hali ni ile ile, kazi iendelee, tutatoa ushirikiano pia kwa Halima Bulembo. Karibu sana mheshimiwa. Lakini nimalizie kwa kusema mengi utayapata pia kwa, na inawezekana umeyapata kwa sababu muda wenyewe ni mfupi, kwa DC anayeondoka, kwa sababu lazima huwa mnanong'ona. Lakini na sisi tuseme tunakukaribisha kwenye baraza letu la madiwani, lakini pia kwa wakuu wa idara walioko hapa na kaimu mkurugenzi, tunaamini kwamba utapata ushirikiano, kwa maana wasimamizi wakuu wa manispaa ndio hawa ambao tulioko hapa. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema niwatakie kila la heri. Wanasema nyinyi sio wanafunzi, ni wazoefu. Kazi ni zile na majukumu ni yale yale, tofauti ni mazingira tu ya mahala pa kufanyia kazi. Kwa hiyo nikutakieni kila la heri na Fatma Nyangasa, bado hapa wewe ndio umeanzia kazi, kwa hiyo bado hapa ni nyumbani. Chuo cha kwanza kwako kwa majukumu haya kilianzia hapa. Kwa hiyo kinaendelea kukukaribisha hata kama ukiwa Kisarawe sio mbali, siku umepata nafasi basi karibu tena kuja kutuona wale ambao tulianza nao wewe katika majukumu yako. Mheshimiwa Bulembo, mimi nikutakie majukumu mema. Bahati nzuri chama kipo, lakini pia wananchi wa Kigamboni ni wananchi ambao wana upendo mkubwa, utarajie kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwao. Karibu sana, na niishie kwa kusema niwatakie kila la heri kwenye majukumu haya.